Sio kila ahadi inatakiwa kutimia. Na kama kweli uko hapa, mbona unanikosesha furaha?
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Nitarekebisha hiyo. Yes, hello.
Roy, najihisi vibaya sana, damu zinanitoka, njoo haraka.
Nakuja sasa hivi, nakuja. Nakuja sasa hivi, nakuja.
Nilijua tu utarudi, wala hata sikuwa na wasiwasi na wewe. Ngoja nimtoe dogo ndani, alafu mimi na wewe tuendelee na shughuli yetu.
Nimekushtua eh? Nilijua tu utajua kwa jinsi nilivyokuambia.
Unajua ulichokifanya ni utoto sana. Unajua nilikuwa wapi? Au nilikuwa na nani?
Bwana wewe, sasa utakuwa wapi zaidi kwa mkeo?
Hata kama nilikuwa kwa mke wangu, hauwezi kusingizia kitu cha hatari kama hiki.
Roy, jua kila hatua ninayopiga kwenye maisha yangu inakuhusu wewe, kwa sababu nina kiumbe chako tumboni. Na sababu nilikufanya nikakuita hapa, kesho nataka niende kliniki. So nataka niende na wewe.
Kliniki, si ndio? Ina maana wewe mwenyewe umeshindwa kwenda kliniki?
Ili niende nikaonge foleni na wale mama kule hospitali. Kwamba hichi kiumbe kina babake, si ndio? Kama kina babake mimi nitaenda mwenyewe. Sasa nataka kujua jibu moja. Unaenda au huendi?
Karen, narudia tena kukwambia. Unajua unachokifanya ni utoto?
Iwe ni utoto au sio utoto, na kuuliza kwa mara nyingine, unaenda uendi? Sasa sikia nikwambie. Kesho kliniki kunaendeka. Na tena nataka ulale hapa. Nahisi nimeeleweka.
Nipende kwa sababu ya mimi, be for love.
Irene, kabla hatujaanza kitu chochote mimi na wewe, naomba nipatie hiyo pesa kwanza.
Unahisi mimi nitakudhulumu?
Unajua swala hapa sio mimi wewe kukuamini. Hapa tunazungumzia pesa. Na unachotakiwa kujua, huu tunacheza ni kama ni mchezo. Na kila mmoja anawaza upande wake ndio ushindi. Wewe una shida ya huduma, mimi nina shida ya pesa. Nipatie pesa tuendelee.
Una mawazo ya kimaskini sana. Hivyo unahisi mimi naweza nikakudhulumu pesa ndogo hiyo?
Vipi? Mbona umekuja nyumbani usiku wote huu? Kuna shida?
Nimekuja kulala huku.
Kulala huku?
Eh, ndio.
Na kwa nini?
Kule nyumbani dada yuko na mgeni wake. Kwa hiyo kaniambia nije kulala huku.
Unajua unachokiona wewe ni kidogo, kwa mwingine ni kikubwa sana. Alafu usitumie shida zangu kama ni sehemu ya kunidharau. Nahitaji hiyo pesa. Kama unahisi ya kwamba hauwezi kunipa pesa kabla hatujaanza chochote, basi mimi niondoke. Unanijua vizuri. Kuingia ndani kwako sio sababu ya mimi kushindwa kutoka nje. Naweza nikatoka vile vile.
Nilijua tu kujishikilia uwezi.
Sawa. Mimi nadhani chumba chako nakijua. Kwa hiyo usiku mwema.
Tony. Siku tuongee hata kidogo.
Mariana, nimechoka sana, sitaweza kuongea nawe. Kwa hiyo kama kuna maongezi naomba tuongee asubuhi.
Tony, na maana hujisikii kukaa na kuongea na mimi chochote kile.
Lakini si nimekuambia mimi nimechoka. Tuongee nini usiku wote huu? Nishakwambia tutaongea kesho asubuhi.
Hapa sasa haina shida. Niko tayari kwa chochote kile unachokitaka. Niambie, tunaanzia wapi?
Bila shaka ushaniamini. Nenda bafuni ukaoge. Uje tuanze shughuli yetu.
Oh, me. Be for love you, not for money, not for pleasure. No.
Hivi huyu Tony mimi ananichukuliaje? Ina maana ananiona mimi sio mwanamke au ni nini? Nafanya kila kitu kumuonyesha kuwa nampenda, lakini yeye mbona haoni? Namhudumia mama yake kama mama yangu. Nafanya vyote hivi ili ajue kama namhitaji. Tony, nakupenda. Nitafanya kila kitu ili nisiweze kuwa mbali na wewe. Kwa kuwa leo tuko peke yetu, ngoja nifanye kitu.
Nakumiss pia. Sasa nitakuwa na nini?
Usizidishe, panatosha hapo hapo. Na enjoy. Nisingekuwa si enjoy, mbona ningekuwa nimeshakimbia. Amno, mimi nashangaa tu yani kimo chako na vitu vyako tofauti. Mimi na enjoy tu na amna kidogo sasa. Kweli. Sawa. Hamna shida mpenzi. Okay. Bye. Nakupenda zaidi. Bye bye. Bye bwana. Poa.
Mbona hujalala mpaka sasa hivi?
Nimekaa chumbani naona sipati usingizi, nikasema nitoke sebuleni hapa niongee na Tony. Afu yani sijawahi kutegemea kama yule Tony anaweza kawa na story. Yaani inaweza kawa yani mimi sijategemea kabisa. Ana story mpaka mtu yani zinakutoa stress. Ana maneno matamu sana. Yaani sijafikiria kabisa kama Tony anaweza kuwa na maneno haya.
Sasa unavyoongea hivyo, shemeji hayupo ndani?
Unafikiri angekuwepo ndani ningekaa hapa mimi kuongea? Hayupo, tupo wenyewe, tukuwa na amani. Na wewe mbona hujalala mpaka saa hizi?
Mimi nilikuwa nimelala. Nikawa nasikia sauti sauti, nikasema nitoke nje kuangalia.
Sawa. Kwa hiyo kumbe mimi nikikaaga hapa kuongea unakaa kwenye kona hapo unanisikiliza, si ndio? Wewe ndio tabia yako eh? Acha umbea mdogo wangu, punguza umbea huo.
Hamna dada.
Kwa sababu hata huyo bibi yetu mwenyewe mwenye hilo jina hajawahi kuwa mbea kama ulivyo wewe. Acha umbea mdogo wangu.
Mimi naenda kulala, utazima taa.
Haya, usiku mwema.
Karen, imekuwaje umeniacha chumbani mwenyewe umekuja kukaa sebuleni peke yako?
Nimeamua tu kuja kukaa peke yangu. Sijisikii vizuri.
Imekuwaje mpaka unajisikia vibaya? Unaumwa au?
Nataka kuitoa hii mimba.
Unataka kutoa mimba? Kwani unataka kutoa mimba?
Nimeamua.
Inakuja unataka kutoa mimba ingalikuwa baba mtoto nipo. Unaelewa unachokizungumza?
Babake yupo. Lakini mimi simuoni. Yaani kiukweli leo inajuta kubeba hii mimba alikuwa ni mume wa mtu.
Hayo sio maneno ya kuzungumza.
Nasema hivyo kwa sababu muda wote unamwaza mkeo, hujawahi kuniwaza mimi. Hasa kama ulikuwa unajua unaipenda familia yako, kwani ukanipa ujauzito? Yaani najuta, hujui tu hilo.
Hapana Karen. Sio kweli unachokisema. Hivi ningelikuwa busy na mke wangu muda huu ningelikuwepo hapa?
Unaweza ukaa hapa, yaani unaweza ukakaa hapa lakini muda wote unamwaza mkeo. Hujawahi kuniwaza mimi hata siku moja. Hujui hata mimi napitia hali gani. Nachoka mimi.
Hivi Unahisi mimi sikupendi au? Na kama ningelikuwa sikupendi, nisingekubali wewe ubebe ujauzito wangu. Karen, elewa nakupenda. Tena nakupenda sana tu. Hitaji langu ni kuanzisha familia pamoja na wewe. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Naomba univumilie katika hiki kipindi kifupi ninachokipitia.
Yaani najitahidi sana kukuelewa lakini nashindwa.
Karen, unaniamini?
Wewe unaingiaje chumbani kwangu bila hodi? Na je, kama ungekuta sijavaa nguo, unadhani ingekuwaje?
Kwani wewe wasiwasi wako nini? Afu sasa hivi ni usiku, usipige makelele. Utawapa majirani faida huko nje.
Unataka nini? Sina kuuliza wewe, una shida gani?
Leo tupo wenyewe humu ndani. Na sitamani kukosa nafasi adimu kama hii. Na ninafanya yote haya ili ujue kuwa nakupenda.